Tupate waamuzi kutoka nje ya nchi. Kama tuchukue waamuzi labda kutoka labda Misri kule waje kufundisha, waje kuchezesha mechi yetu. Hawa waamuzi wetu hapa ndani sio kwamba labda wanapendelea timu fulani au timu fulani, ni uwezo tu waliokuwa nao ule pale. Uwezo wao ndio ulipofikia ndio pale. Sasa tutakuwa kila mtu analaumu, analaumu, analaumu. Wale ndio waamuzi wetu, mtenda kwa nani? Lakini kifikia dabi kama hii, kama kuna uwezekano safari hii au safari nyingine tulete waamuzi kutoka nje ya nchi. Kama kuna uwezekano, watu tunao, watu wapo kusema waamuzi walete hata Uingereza waje kuchezesha mechi, walete hata Ujerumani wapo. Mimi na imani watu tunao kabisa wa kutoa hela, kama kina Grant K anaweza kadhamini waamuzi wakaja wakachezesha game fresh kabisa, mambo yakanyoka kabisa, uhakika mimi ninao. Hawa hapo utakuta watu wanapenda sana kuwapa lawama. Akichezesha hivi anaonekana huku, akichezesha huku anaonekana huku. Kama vipi tuwalete tu waamuzi kutoka nje ya nchi, kitu kiendelee, maisha yaendelee kakangu.
Young Africans dhidi ya Simba, na wenyewe mkiwa ndo moja ya washiriki kwenye mechi hiyo, unaona wapi kwa maana uongozi, waamuzi wapitie namna gani? Watangazwe mapema au watangazwe siku moja kabla ya game?
Haijalishi hiyo, kwa sababu TFF ndo Simba na Yanga wapo mle. Kwa hiyo hata kama atatangazwa kesho, atatangazwa leo, atatangazwa kesho kutwa, waamuzi ni wale wale. Kwa hiyo hamna jipya zaidi ya nini, tukubaliane na matokeo. Waamuzi ndo hao wa Tanzania tuliokuwa nao. Huwezi kuwabadilisha na kitu cha aina yote, kwa sababu mtu alizoea kula nyama mtu aachi. Kwa hiyo hamna jinsi, mimi nasema tuache watakayopangiwa yoyote, hata wachezaji wangu. Mwamuzi wote atakayepangwa, wao wasimtegemee mwamuzi, wacheze mpira. Wasimtegemee mwamuzi wa aina yoyote, wacheze mpira, wazingatie maelekezo ya mwalimu wetu Franco Fabio Gomez. Wazingatie sana Franco Gamio Maltese, wazingatie sana maelekezo ya mwalimu wetu na benchi la ufundi lote kwa ujumla. Wasije wakamfuatisha mwamuzi. Wakimfuatisha mwamuzi itakula kwao. Wao wacheze mpira tu. Wakiwa wanaonewa wao wacheze mpira, wakiwa na mambo yamekaa vizuri wacheze mpira. Wasifuatishe maamuzi ya mwamuzi. Hiyo ndio ombi yangu mimi. Wao wacheze mpira tu, tutafika mbali. Mimi na uhakika tukicheza mpira wetu wa Simba na ujua mimi, tutafika mbali. Tusitegemee maamuzi ya yote. Hata kama tutanyimwa goli, tutanyimwa penati, wachezaji wetu watapewa kadi za njano, wao wacheze mpira tu, wasimtegemee kabisa mwamuzi. Mimi na uhakika tutafika mbali kakangu.
Sawa, tumalizie na issue moja ya kuhusiana na kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Wewe karata yako unaiweka wapi? Na tuambie kama uwe muwazi sasa, bidi uwe muwazi. Utabiri wa matokeo unayaonaje? Matokeo yatakuwaje unavyoona? Na unampa nani ataperform zaidi? Unaweza kuorodhesha kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba. Umeniambia kwa mechi za Simba umeziona na mechi za Yanga umeziona zote.
Yote kwa yote, wana Simba kama mimi mwenyewe binafsi namtegemea Mungu jinsi atakavyoamsha wachezaji wangu. Maana unaweza ukasema hivyo tarehe 11 ukakuta mchezaji huyo, maana si tunacheza mazoezi, unaweza kusikia labda ukaumia mazoezini, huyu labda kaamka na malaria, huyu labda hivi na hivi na hivi. Yote kwa yote, wachezaji wangu wakiamka vizuri, hata watani zangu nao wakiamka vizuri. Yote kwa yote, kwa sababu mechi kama dabi ya Simba na Yanga huwa inaonekana baada ya mechi pale inapochezwa kwanza uwanjani, ndio unajua leo upepo uko upande gani. Lakini nitakudanganya kwamba nikikwambia kwamba nitashinda hivi, sio nitafanya hivi, nitakudanganya. Yote kwa yote, mimi namuomba Mungu nipate matokeo. Nategemea Mungu atanipa matokeo jinsi nitakavyomwomba mimi, sababu na siku kama tatu za kufunga kumuomba Mungu nipate matokeo, nikae pale kileleni.
Dhidi ya mtani.
Nitafunga kama siku tatu za kumuomba Mungu nipate matokeo. Nishamwambia hata mwanamke wangu Saada Rubea kwamba tufunge, tumuombe Mungu wetu tupate matokeo, manake ni mnyama na mimi ni mnyama. Kwa hiyo tutafunga kama siku tatu kwa ajili ya kuiombea timu yetu ya Simba Sports tukishirikiana na ustazi wangu Yusufu wa Kongo na Kipata pale, na uhakika inshallah tutapata matokeo, sababu Mungu ukimuomba yeye unapata matokeo, kwa sababu yeye anasema mkiniomba mimi na mimi nitakuitikieni. Kwa hiyo sisi tunamuomba yeye Mungu atupe matokeo. Nina uhakika kabisa Mungu ndo kila kitu, atatupa matokeo kakaangu.
Matokeo dhidi ya Young Africans.
Na uhakika Mungu naona kabisa ananipa dalili za ushindi, ananionyesha mbele ya safari Simba Ulaya utashinda. Kwa hiyo ananionyesha kabisa utapata.
Dhidi ya Yanga.
Maana ujue Mungu akitaka kuonyesha kitu unaanza kufly, unaangalia tu mwenendo wa Simba wenzako wako vipi na jinsi dua zenu ziko vipi. Tumeona kwa mfano kama Zambia wako walikuwa wanatuzomea wakijua kwamba tushatolewa, Mungu akatupa matokeo. Kwa hiyo dalili za mvua Ni mawingu. Tumemwomba Mungu ametusogeza hatua moja. Cheki imesainiwa tayari ile pale ya shirikisho, Malundu mifeza ishaingia ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatukuingia kiasala sala. Hata usajili tuliofanya hela isharudi. Kwa hata kama tutasajili tena mzigo upo umekaa ubaoni tu kakangu. Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu kakangu. Sina wasiwasi na yote, Mungu ndio kila kitu. Namshukuru sana Mungu kwa yote, kwa yote. Wamefezeka lakini yote kwa yote sisi tunawasamehe. Mungu ndo anajua wao waishi maisha gani, kwa sababu yale ndo maisha ambayo wao wenyewe walioyachagua, kwamba kumzomea yule ambaye anafanikiwa kwa ajili ya kuja kukusaidia. Kwa hiyo sisi tunazidi kumwomba Mungu awatoe kule kwenye tabia ile ya kutokujielewa, wajielewe. Sina mengi tu ndugu yangu, Simba Ulaya hapa nipo.
Sawa, unaona umegoma kabisa kutabiri hiyo. Mashabiki wanasema kwamba Morrison na Mayele huenda wakawa wachezaji ambao watawakera. Yaani Morrison atawakera wapinzani kwa maana ya Yanga, lakini pia Mayele atawakera wapinzani kwa maana ya Simba. Hao ni wachezaji wawili ambao wanazungumzwa kwamba endapo wakifunga goli basi itakuwa ni kero kwa timu pinzani. Wewe unamzungumziaje kauli hiyo?
Yote kwa yote dabi ya Simba na Yanga huwezi kuamini. Unaweza kushangaa hatao asipatikane ambaye aliyofunga goli, akaja kufunga goli mtu mwingine kabisa. Kwa mfano mimi na wewe sasa hivi tukiangalia hata ile game ya jana kule Simba tuliocheza kule Zambia, hakuna aliyotegemea kama Dilunga atafunga goli. Wengi walijua Bernard Morrison ndio atakuja na moto wake, ndio atachangamka, atacheza kama alivyocheza hapa, lakini mambo ya kuwa vile Dilunga CH47 katufurahisha wana Simba Sports na Watanzania kwa ujumla na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hao wanaongea tu kibinadamu tu kwa kauli za kibinadamu. Na hayo ni maneno tu, lakini Mungu ndo anajua nani atupe matokeo kwenye mechi hiyo hapo. Yaani mimi sana sana namuweka sana Mungu mbele, najua Mungu ndo anayejua kesho yetu. Ndio maana namuweka sana Mungu. Najua kabisa Mungu sisi atatupa matokeo wana Simba Sports, tuendelee kumuomba yeye. Yeye ndo kila kitu, anajua kesho yetu. Magoli pale yaingia, lakini na imani tutapata matokeo tukiendelea kumuomba Mungu kakao.
Shukrani sana mtazamaji wa Ayoma TV bwana, tulikuwa napiga story na Simba Ulaya, mmoja ya shabiki nguli wa Msimbazi. Baada ya kufuzu hatua ya makundi, sasa shirikisho, mambo ni safi. Hapa ndipo katika ofisi yake unaona hapa ameweka bango la Dilunga CH47 ambapo anasema kwamba ulimsikia hapa anasema kwamba Dilunga CH47 alimtaja mara nyingi sana. Ndo maana ya Dilunga, ametuambia kwamba ni mtu mmoja hatari sana. Chini kuna Kibu B2 Bomba. Maana yake Kibu Dennis anamaanisha hivyo. Na chini hapa kuna bango limeandikwa moto au lambwi. Bwana, hii ni jipya hii.
Jipya jipya, si unajua jipya hilo hapo moto ulambi.
Naona hatari, hatari.
Kaka unaweza kulamba moto bwana?
Uwezi.
Moto huwezi kulamba, moto huwezi kulamba.
Uwezi. Simba hiyo.
Pamoja.
Basi mimi nikutakie shukrani sana. Tuendelee kufuatilia Ayoma TV katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya FB, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama Ayoma Media. Shukrani sana.